Hotuba yetu ya leo tutazungumza jambo moja ambalo litabeba ujumbe wa kwamba mabadiliko ya hali zetu yanategemea na maamuzi yetu. Hali ambazo tuko nazo, hali ngumu, ukata umekuwa mkubwa, yani sisi ndiyo waamuzi tuishi vipi, sisi ndiyo waamuzi tunufaike vipi, sisi ndiyo waamuzi tuadhibiwe vipi. Tunapolalamika hali ngumu kimaisha, rudi nyuma ya hii hali ngumu, yako mambo ambayo ni sababu yanayopelekea hali kuwa ngumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Ar-Ra'd anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadilishi mazito walionayo watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaondolei majanga watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwatoa watu kwenye matatizo na mashakili mbalimbali isipokuwa wao wenyewe waamue kujitoa katika hali mbaya walizonazo, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilike. Tukizungumza leo hali imekuwa ngumu kiuchumi, tukizungumza kwenye elimu, tukizungumza kwenye mambo ya biashara, tukizungumza katika kila jambo, hali imekuwa ni ngumu. Kila mmoja analaumu nyakati. Imamu Shafi'i rahimahullah katika moja ya maneno yake ambayo yafaa kuishi nayo katika zama zetu, ana maneno anasema, naibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Anasema Imam Shafi, naibu zamanina wal aibu fina, tunazitia dosari nyakati tulizonazo, hali ya kuwa matatizo tunayo sisi wenyewe. Naibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Leo baadhi ya watu watalaumu maisha ni magumu, lakini huyu anayelaumu maisha ni magumu anapata pesa ya kwenda kununua jezi ya timu yake shilingi 40,000, alafu analalamika maisha ni magumu. Naibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Kama haitoshi, huyu anayelalamika maisha ni magumu anayo jezi ama anazo jezi tatu za timu yake ambazo amenunua kila moja 40,000 ama 30,000. Lakini mtu kama huyu kuna mechi amejiwekea, hawezi kukosekana katika uwanja, anataka awashuhudie wale wachezaji live. Fanya huyu mtu kwa mwezi ama kwa msimu mzima aende kuangalia mechi 10. Kila mechi moja ni shilingi 10,000. Katika zile mechi 10 tayari huyu mtu atakuwa ameiteketeza 100,000 yake pasina faida yoyote. Mtoe huyu, labda itakuwa haeleweki. Mrudishe kwa mtu ambaye yeye ana jezi za timu yake. Mrudishe kwa mtu ambaye kila wiki anatamani mechi za mpira zichezwe. Kila wiki anatumia 1,000 tu kwa mfano. Ndani ya mwaka huyu mtu kila wiki akitumia 1,000 moja, piga hesabu atakuwa ametupa pesa ngapi? Naibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanina aibu siwana. Nyakati hazina matatizo. Katika kipindi hiki ambacho wewe unaona maisha magumu, ndicho kipindi ambacho vijana wenzio kama wewe wananunua viwanja na wanaanza ujenzi. Mmetofautiana nini? Wewe umeshindwa kupanga kuishi katika maisha kama haya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Toka hapo ingia kwenye mfano wa uzinifu. Tendo moja la zinaa Tendo moja la zinaa linaweza likagharimu kama 70,000 mpaka laki. Labda wale wanaosema mimi nitafanya uswahilini, amekosa ni shilingi 50,000. Mzinifu atakodi lodge, atakodi gesti kwa gharama isiyopungua 20,000. Akimaliza huyu mzinifu atatoa pesa kwa ajili ya huyu binti, hii ni nauli yako, chukua. Akimaliza atanunua chakula kwa ajili ya huyu binti, lakini kama haitoshi bado huyu binti atahitaji posho kwa uzinifu alioufanya. Unalalamika maisha ni magumu, lakini unaweza kuzini kwa mwezi mara moja. Naibu zamani na walaibu fina, tatizo tunalo sisi wenyewe. Hatukuamua tuishi maisha gani, hatukuamua kuwa wacha Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tunapokuwa tunalalamika nyakati ngumu, lakini nyuma ya nyakati ngumu ni sisi wenyewe, ndiyo sababu ya maisha kuwa ni magumu. Imamu Shafi'i anasema walau nataqa zamanu, lau kama zile nyakati. Sasa hivi tunavyolalamika maisha magumu, umeme tabu, umeme wa mgao, maji hakuna, sijui kitu gani. Wapo wataolaumu serikali, wapo wataolaumu viongozi. Hao viongozi wenyewe nyumbani kwao wanatumia maji pia, wananunua kama unavyonunua wewe. Sasa Imam Shafi anasema walau nataka wa mali zamani na aibun siwana, nyakati hazina matatizo. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataka zamanu lana hajana, lau kama nyakati zingeambiwa ebu muda na wewe sema. Baadhi ya sigha imekuja hajana, baadhi ya sigha imekuja la ramana. Ule wakati usingepoteza muda kuongea na sisi, yaani huu muda ungechukua mawe ungetuponda nayo tu, kwa maana tunapoteza muda kwa mambo yasiyo na maana. Leo kijana anao muda wa kuingia mtandaoni asubuhi mpaka jioni, anasoma comment na ana like na ana share. Lakini kijana kama huyu hana muda wa kutoka kwenda kutafuta vibarua kwa ajili ya kutafuta riziki. Leo wako baadhi ya vijana wanaweza kununua bando ikawa wanaangalia video za ngono asubuhi mpaka jioni, alafu bado analalamika maisha ni magumu. Lazima muda utatukana, lazima muda utatushambulia. Anasema Imam Shafi, walaisa dhibu yakulu lahmi dhib, haiwezekani hata siku moja mnyama akamla mnyama mwenzie. Yaani haukuti leo mbwa mwitu anamla mbwa mwitu mwenzie, haukuti leo paka anamla paka mwenzie, haukuti leo panya anamla panya mwenzie. Wayakulu ba'duna ba'dhan ayana, sie tunakulana wenyewe kwa wenyewe wazi wazi bila kificho chochote. Unamfanyia mtu uadui mpaka anajua kwamba mimi nachukiwa. Sie tunaumizana, anayekunufaisha ndiyo unamdhuru. Sie tunaumizana, yule ambaye asiye na sababu ndiye adui. Sie tunaumizana kiasi kwamba tunaishi baadhi yetu kwa kuwa tu ndio tumekutanishwa na Mwenyezi Mungu, hatuna namna, tutaishi hivyo hivyo. Tunasengenyana, tunatukanana, tunahusudiana, tunachukiana, kila aina ya mabaya tunafanyiana. Lakini inawezekana ukatukuta tukikutana msikitini, tukikutana katika mitaa, mambo shwari na wala hujui kama tuna magomvi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tutaendelea kuteseka mpaka pale ambapo tutaamua kubadilika kiukweli. Hadithi anayoitaja Ibn Majah, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ndani. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituelekea sisi Mtume, alitujia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, na Mtume akasema, khamsun idha tulitum bihinna, mambo matano, lau kama mtajaribiwa kwa mambo hayo matano, Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na ninamuomba Allahu tabaraka wa taala, enyi masahaba zangu, majaribu hayo matano msikutane nayo. Kuna mitihani mitano wakifeli, kuna mambo matano wakiyafanya wataadhibiwa na adhabu tano. Katika hii mitihani mitano, kulingana na muda wetu wa khutba, tutataja tutayojaliwa. Sisi tunayafanya yote, hakuna ambalo hatufanyi katika ile mitihani. Katika yale madhambi aliyoyasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuwaambia masahaba, khamsun idha btulitum bihinna, mambo matano mkijaribiwa nayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, namuomba Allahu tabaraka wa taala msikutane na mambo hayo matano, kwani mkiyafanya mtaadhibiwa kwa adhabu tano. Zama zetu twafanya yote matano, na haya yanapelekea hali ya maisha kuwa ngumu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, haitobadilika hali ya ukame, kila tunapoenda mambo yatazidi kuwa magumu, ni mpaka pale ambapo tutaamua mimi na wewe kurejea kweli kwa Allahu tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Subhanallah. La kwanza ni hili, kila mmoja angalie ndani ya nyumba yake. La kwanza ni hili, kila mmoja ajiangalie yeye mwenyewe, alafu atasema tumefanya hatujayafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lam tadhhari alfahishatu fil qaumi qattun, hayatoenea machafu ya uzinifu, machafu ya liwati, machafu ya usagaji katika jamii aina yeyote, illa fasha fihim taun. Tauni utakuwa ni ugonjwa tu, inawezekana ikawa dhukira aljinsu, yani dhukira alhal wa iradatu almahalli, inawezekana ikawa imetajwa tu mtapatwa magonjwa ya tauni. Unaweza ukasema mtapata magonjwa ya ukimwi, sawa eh? Gonjwa wa tauni baadhi ya watu ukiwauliza hawaujui, lakini sio hivyo tu, wal auja'u allati, na magonjwa ambayo lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, hayakuwepo hapo mwanzo. Kana kwamba Mtume anasema idha dhahara alfahisha, pindi ambapo yatadhihiri machafu, Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa adhabu hizi. Dunia nzima leo inagonjwa linalotisha ukimwi. Wazinifu waliopita hawakukumbana nalo hili. Tumebaki tu, inawezekana ugonjwa huu ni biashara, inawezekana hivi virusi vile na vile, vyovyote utavyosema, lakini ni adhabu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alishabashiri hapo mwanzo. Miongoni mwa magonjwa sasa hivi kuna gonjwa la nguvu za kiume, ukosefu wa nguvu za kiume. Angalia misikiti mingi sasa hivi, na imekuwa inakera sana. Yaani ukipita utakuta hii dawa ya nguvu za kiume, hii dawa ya nguvu, dawa ya kisunna inayotibu nguvu za kiume. Alokuambia watu wa sunna wana ugonjwa huo nani? Ukiona mtu anaumwa ugonjwa huo sio mtu wa sunna huyo. Zinaa imedhihiri tayari, miongoni mwa mambo yanayopelekea watu kukosa nguvu za kiume. Tena angalia, wagonjwa wengi sio wazee, wagonjwa wengi ni vijana. Nadi bwana, kuna dawa moja mbili tatu. Mimi binafsi ninayehutubu ninazidiwa dawa za ugonjwa, lakini unaenda kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje? Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Chanzo cha magonjwa ya nguvu, ukosefu wa nguvu za kiume, sasa hivi vijana wengi wanaangalia video za ngono.
Wanapoangalia video za ngono inawapelekea kupata hamasa. Hawana uwezo maskini, bando la buku kakopa, kapata hiyo video, hana uwezo wa kuoa, hana uwezo wa kufanya lolote. Anaingia chooni kwao, anatafuta sabuni, anajichua. Mpe miezi 6 huyu kijana keshaathirika, ngumu kuacha magonjwa ya kujichua. Kitu kitakachokuja baadaye lazima atakuwa ni mpungufu wa nguvu za kiume. Lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wenzetu waliopita hawakuwa na gonjwa hili. Chanzo cha gonjwa hili ni nini? Wenzetu walifanikiwa vipi? Wenzetu walifanikiwa, ilikuwa wanaifata hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Zamani ilikuwa ni kawaida, kijana bado mdogo, baba mimi naoa, na anaambiwa oa. Sio zamani, nenda hata sasa hivi baadhi ya vijiji, ukienda baadhi ya vijiji utakuta mtoto mdogo tayari kafikia miaka 17, bwana msisomi hivi, mimi ninauza korosho tu hapa hivi basi. Anaambiwa tu kiwanja kile, jenga nyumba yako ya miti, kaoa, maisha yanaendelea. Hawana matatizo haya wenzetu. Leo zinaa imedhihiri wazi wazi. Kwa nini tusiadhibiwe? Kwa nini maisha yasiwe magumu? Zinaa imedhihiri ndani ya majumba. Sasa hivi tembea nyumba tano, tembea ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kama hutokuta mtoto wa zinaa, basi huo mtaa ni mtaa wa masharifu. Hesabu nyumba tano tu, kama hujakuta kuna mtoto aliyepatikana bila ya ndoa, basi huo mtaa ni mtaa wa wacha Mungu. Angalia zinaa ilivyoenea leo, imefikia hatua mzazi mwanaye anazalishwa na anamwita yule bwana, njoo tufanye hakika, njoo tufanye maulidi ya huyu binti. Wameshindwa kufanya uhakika wa ndoa, wataweza hakika ya huyu mtoto? Ilikuwa zamani ukimzini binti ya watu unakimbia na unaogopa, lakini sasa hivi na unamwita bamkwe shikamoo, naye bamkwe anakuitikia bila wasiwasi. Tayari zinaa imedhihiri, kwa hiyo ni lazima tutaadhibiwa. Nenda mashuleni, iko video inaenea, iko video inaenea, watoto ambao wanasoma katika moja ya mashule, moja katika mahafali yao, baadhi yao wamevaa hijabu, lakini hawa watoto hawajulikaniki ni kina nani, zaidi ni wanafunzi wanacheza ngoma, wanakata viuno katika namna ambayo inaashiria pale kuna watoto ambao ni wazinifu na kuna watoto ambao ni walawiti. Mzazi anaangalia, mwanangu ndo alikuwa kwenye mahafali, ananyamaza. Kwa hiyo tukiyafanya haya, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, walam yanqusul mikyala wal mizan, na hamtoacha kupunguza. Yani kwa maana tafsiri nyepesi tuseme, pale ambapo mtawapunja watu katika vipimo na mizani, illa ukhidhu bisinin, mtaadhibiwa kwa kuletewa ukame, wa shiddati almauna, na mtapata tabu sana. Hizi tabu mnazopata zilishabashiriwa, wa jauri sultani alaihim, na mtaletewa viongozi mafidhuli. Sawa eh? Mkipunja, angalia leo wapunjaji, kuna wale wanaopima vipimo vya kawaida, ule mzani kuna watu wanauchezesha kwa makusudi. Yaani unaweza ukanunua kitu kikiwa ni kilo 5, ukirudi kukipima nyumbani kwako kilo 5 haifiki. Basi tutaletewa viongozi jeuri kama baadhi ambao tuko nao leo. Baadhi, sio wote, tunao baadhi yao tunaambiwa bwana tozo hivi, kwambia itaenda tunazitatoka tu, hamna mbinu nyingine kwani ya kutafuta pesa zaidi ya kuwabana walala hoi. Hii ilishabashiriwa tayari, lakini chanzo kimeanzia kwetu sisi wenyewe. Sasa hivi ukienda kwa muuza mkaa anapima, na akipima anapunja. Ukienda kwa muuza chipsi, kama hujatoa macho, inawezekana ukaenda nyumbani unapeleka chipsi, unaulizwa kweli za 2000 hizi?
Yaani kila unapoenda watu wanapunja wanapunja, anzia madukani, toka madukani nenda mabuchani, nenda masokoni. Imefikia hatua leo wale wanaonunua chipsi mtu anatoa macho, bwana umepunja, ongeza bwana, ili mradi asije akaumizwa. Tukifika hapa, maana yake ni lazima tutaletewa viongozi ambao hawatojali hali zetu. Tutapata tabu, tutapata ukame kama huu ambao tuko nao. Kwa hiyo wale wanaopima wajitahidi wasipunje, wale wanaopima wajitahidi wasidhulumu watu. Jambo la tatu, kulingana na muda, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, walam yamna'u zakata amwalihim, na watu hawatoacha kutoa zaka katika mali zao, illa muni'u alqatara min as-samaa, isipokuwa watu wakiamua hatutoi zaka. Leo Waislamu ni wagumu kutoa zaka, wakigoma kutoa zaka, illa muni'u alqatara min as-samaa, Mwenyezi Mungu atazuia mvua zisinyeshe. Naweza ukajiuliza na muda gani sasa hivi hatujui masika lini, vuli lini. Wazee wa zamani walikuwa wanakuambia ukifika mwezi wa 10 inaanza mvua za embe, si mwezi wa 9 mvua gani? Hakuna mvua za embe wala za pungo katika kipindi hiki. Hali imekuwa ni ngumu, na ukama ikinyesha mvua watu wanaona ni jambo lililokuwa bora. Tumekuwa kama tunaishi majangwani, lakini sababu ni watu hawatoi zaka. Elimu ya zaka si ngumu kwa mtu ambaye ndani ya mwaka mzima anazungusha milioni 10, ametoa madeni, ametoa vile ambavyo vinahitajika. Ndani ya milioni 10 yako, zaka ya milioni 10 utatoa 250,000. Milioni 10 yote baki nayo, tutolee 250,000 ndiyo zaka yako. Lakini leo Waislamu wagumu. Mtu ni mgumu kutoa zaka, lakini ni rahisi huyu kwenda kutoa pesa kwa ajili ya timu ya mpira. Leo mtu ni mgumu kutoa zaka, lakini ni rahisi kuanzisha makombe kwenye mitaa yake. Ni mgumu kutoa zaka, lakini mtu huyu ni kiongozi wa kudhamini jogging. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mkifika hapo, muni'ul qatara, mvua hazinyeshi, walaula albahaim, na lau kama isingekuwa huruma ya wanyama, haitotokea mvua isinyeshe moja kwa moja, itanyesha sawa, lakini mpaka mvua inanyesha tushakunywa sana maji ya chumvi, tushataabika sana, umeme ushakuwa mgao sana. Walaula albahaim, lau kama isingekuwa kuwaonea huruma wanyama, lam yumtiru. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu hao wasingenyeshezwa mvua. Itanyesha kweli, lakini ni kwa baraka na huruma ya wale wanyama. Kwa makosa tunayoyafanya, zinaa sisi, liwawi sisi, uchawi sisi, usagaji sisi, dhulma sisi, chuki sisi, kila aina ya mabaya tunayafanya, yale ambayo yaliyobashiriwa yote sisi tunayafanya. Namna gani tusalimike? Walaula albahaim lam yumtiru. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.